Mimi nikampa neno, nikamwambia yeyote anayevaa kanga ya mama yako ni babako.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Ni babako.
Mm.
Kwa hiyo familia imeshaelewa.
Mm.
Imeshaelewa. Nafikiri nina sababu nyingi na zingine nilishaziongea na zingine nitaendelea kuziongea zinazonifanya mimi nimkubali mtu.
Ah, okay.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Wa channel yetu kama kawaida kuweza kusogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea. Na kama unakumbuka tuliweza kukuahidi mwanzo kwamba tutaweza kutembelea familia hii bwana, familia ya kijana mdogo ambaye ameolewa, not ameolewa, ameoa mtu mzima. Brother, habari yako?
Safi.
Habari ya muda? Mama, shikamoo.
Safi, asante.
Habari ya muda tena bwana, tumerudi.
Njema njema mwaya, nashukuru Mungu.
Okay brother, sasa tulishawahi kuzungumza na mama hapa mambo mengi kidogo, lakini tukaona bwana tuwakutanishe wote kwa pamoja tuweze kuzungumza. And this time tumekuja hapa nyumbani kwenu kabisa kuzungumza na mama. Vipi, huyu ni nani yako kwanza pembeni yako?
Huyu ni mke wangu.
Ni mke kabisa.
Yeah, naishi naye kabisa.
Lakini tukiangalia bwana huyu umri wake ni mkubwa kidogo tofauti na kwako, inakuwaje hapo?
Hapo blaza bwana,
Mm,
mapendekezo yangu mimi kwa sababu tumeliziana mpaka leo niko naye, namshukuru Mungu tunapendana hivyo
mm, mm, mm. Aha, vipi labda nini ambacho kilikushawishi uweze kuwa naye?
basi tu, kwa sababu natokea kumpenda kama unavyoenda kumfuata demu, na mimi nimetokea kumpenda yeah.
Mm, mm.
Kwa hata kama mtu akiona hapa umri mkubwa, acha ongee, mimi ndo nimempenda mwenyewe.
Kwa hiyo ndoa kwake inaendelea vizuri kabisa na hamna shida yoyote.
Alhamdulillah, nashukuru tena mapenzi yake sijapata kuona.
Mm. Okay, kuna mambo mengi sana ya kuweza kuuliza na mambo mengi sana ambayo ningependa kujifunza. Kwa mfano, katika umri kama huu ambao unao wewe, bila shaka ni umri ambao ninao mimi. Mara nyingi tunakuwa tunapenda sana mabinti eh?
Yeah.
Mabinti wale, lakini wewe umeamua kuachana na mabinti. Nini siri ya kufanya hivyo?
Kwa sababu mabinti bwana wana changamoto nyingi, alafu si vijana, I know, si unajua, kwa sababu si vijana tuna mambo ya kutamani ya hivyo, kwa sababu binti mwingine changamoto, kwa unaona bora utulie na mtu mzima ambaye anajitambua, anajua hichi kibaya hichi kizuri, ushanielewa.
Mm, mm, yes. Mm, mm, mm. Ah, mm,
Kwa hiyo ndio maana nimeamua nitulie kwake, sina shaka kwa sababu nachokipata nachokitaka nakipata, kwa hiyo sina pressure yoyote, naishi naye vizuri.
mm. Aha. Okay. Okay, sawa. Na vipi sasa, mara nyingine labda tunajua kabisa mahusiano ya mke na mme kuna muda huwa tunatamani kuweza kutoka kwa pamoja, labda tukapita mitaani kwa ajili ya kuweza kufanya vitu fulani, labda sokoni, vitu kama hivyo. Huwa unatoka na bibi hapa?
Tunatoka, muogope nani?
Mm, mm,
Kama kula tunatafuta wenyewe chakula na riziki anatoa Mungu.
mm.
Kwa hiyo siwezi kumuogopa mtu eti nikashindwa kufanya mambo yangu kamuogopa mtu.
Eh.
Why? Kwa hiyo najiachia ninapotaka mimi, hata akiongea wache ongee tu.
Ah.
Binadamu kaumbwa kuongea.
Okay, sawa. Na mara nyingine sasa mkitoka vipi wadau wao wanasemaje njiani huko mnakopita?
Hayo maneno nishazoea.
Mm. Waswahili wanasema hata kwenye kanga yamo.
Sana tu. Yeah, sana tu.
Eh.
Kwa hiyo mimi mwenzako sijali.
Mm.
Hata mkisema sijali. I don't care.
You don't care.
Yeah.
Na bibia anapiga makofi pale. Vipi bibie bwana, huko mkiwa mnatoka pale barabarani nini vitu kama hivyo, we unavifikiriaje kwanza?
Navichukulia hizi.
Unavichukulia easy tu,
Naona vya kawaida.
na hakuna mtu yoyote ambaye pengine anaweza akatilia shaka katika penzi lenu, kitu kama hicho?
Shaka ya nini kwa nimechukua mume wa mtu?
Mm.
Si nimeopoa kifaa changu mwenyewe.
Anaweza akawa sio mume wa mtu, lakini akawa ni tusemeje, sukari ya mtu.
Hamna sukari ya mtu.
Mm.
Nimemwanza mwenyewe na nimemuelekeza mwenyewe.
Aha. Okay, sawa. Sasa kuna baadhi ya vitu hapa tunataka kuweza kuviuliza hapa kutoka kwa brother hapa. Unatuambia ulivyokuwa naye huyu bwana mambo yanaenda vizuri kabisa. Vipi sasa kuhusiana na pale nyumbani? Mara nyingi tunasema mwanaume ni kichwa cha nyumba. Kati yako wewe na kati ya bibie, nani kichwa cha nyumba?
Kwanza anatakiwa mimi ndio bora, afu ndo awe bora vile vile.
Yes.
Ushaelewa?
Mm.
Natakiwa mimi kwanza niwe bora afu ndo awe bora.
Mm.
Mimi mwenyewe mtafutaji vile vile. Japo tumependana, tumeliziana.
Mm. Mm.
Kwa lazima nitafute.
Aha.
Yeah. Sema nisitafute wale watoto nyuma yangu watakula wapi. Kwa lazima nitafute.
Ah, lakini tunamuona bibie kama pesa za kubadilishia mboga anazo hivi. Kwa hiyo sasa wewe unachokitafuta pale ni nini? Si ni issue ya kutulia tu na kuweza kula matunda ya ndani.
Yeah, kwa sababu iko vipi ujue blaza?
Yes.
Au maisha, afu maisha kusaidiana.
Mm. Mm.
Sometime kapata, nimepata.
Eh. Eh.
Sawa vicheche anavyo.
Mm.
Lakini kuna sometime wewe mwenyewe anakwama vile vile.
Ah.
Ushaelewa? Na maisha si binadamu, hamna alokamilika.
Yes, yes. Eh.
Kwa hiyo vitu hivyo vipo katika maisha kwamba kuna kusaidiana vile vile.
Ah, sawa sawa.
Si umenielewa blaza?
Hapo nishakuelewa vizuri kabisa. Okay, sawa. Tumeambiwa kwamba kuna ndoa ambayo inatarajiwa kuja kufungwa. Na katika hiyo ndoa ambayo inatarajiwa kuja kufungwa, wewe uko tayari na umeridhika kabisa kuja kuifunga?
Sana tu. Tena naisubiria kwa hamu. Namuomba Mungu atupe uhai.
Mm.
Hivyo.
Na vipi sasa wazazi wako wewe ulishawaambia kwamba nimepata mchumba huku na nataka kumwoa, wao wamesemaje?
Kozi kwanza kwanza itakuwa ngumu, lakini nafikia stage inabidi ukubali matokeo.
Mm. Mm. Eh.
Si umenielewa kaka?
Yes.
Kwa hiyo inabidi ukubali.
Mm.
Mimi mwanaume bwana, afu mi lijali vile vile.
Mm. Yes.
Ushanielewa?
Oh, wa kumwoa.
Unipangie mwanamke gani wa kumuoa.
Ah.
Si umenielewa kaka? Kwa hiyo lazima mimi mwenyewe ninapofanya mambo yangu lazima nitafute yupi chaguo langu na yupi sio chaguo langu.
Okay, sawa sawa. Mm. Sio chaguo lako.
Yeah. Kwa hiyo mama ataongea, lakini itafikia stage ataona kishakuwa mtu mzima ya nini.
Anatakiwa atulie kwanza. Mm.
Kwa hiyo anaamua vitu vingine avikrashi tu.
Mm. Ah.
Yeah.
Okay, sawa, kwamba mama anatakiwa tu muda mwingine aweze kutulia kwa sababu ni mambo tu ambayo yamefanyika na yametokea and then hana mandate sana ya kuweza kuingilia katika kitu ambacho kinakwenda kufanyika. Sasa bwana, niende kwa mama pale. Mama, kwako wewe, ndugu zako, kuna nini ambacho pengine umejaribu kuzungumza nao ili kuweza kuwashawishi waingie katika mtazamo huu?
Kuwashawishi
Mm.
wale, mbinu nyingi za kuwashawishi.
Mm.
Kiukweli mwanzo kabisa ilikuwa ngumu.
Mm. Yes.
Ehe, ilikuwa ngumu, kila mtu alinishangaa, hadi akiwepo mtoto wangu mwenyewe alinishangaa.
Mm. Mm.
Lakini mimi nikampa neno, nikamwambia yeyote anayevaa kanga ya mama yako ni babako.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Ehe, ni baba yako. Kwa hiyo familia imeshaelewa.
Mm.
Imeshaelewa. Nafikiri nina sababu nyingi na zingine nilishaziongea na zingine nitaendelea kuziongea zinazonifanya mimi nimkubali huyu kijana.
Ah. Okay, sawa. Mama, bila shaka unao watoto wengine ambao ulishakuwa nao mwanzo. Bila shaka hivyo.
Ninao watoto wawili.
Wana umri gani?
Mmoja ana miaka 17, mwingine ana miaka 10.
Mm. Miaka 17 kwa miaka 10.
Yeah.
Almost ni kama wanalingana tu umri na kijana wetu hapa. Vipi sasa hao wao wamesemaje kuhusiana na ile ambalo linakwenda kutokea?
Wanamuelewa na wanamwamkia.
Kwa hiyo kama kawaida wakiamka asubuhi, shikamoo.
Shikamoo baba, sio shikamoo tu, lazima waseme shikamoo baba.
Mm. Sasa wasiposema shikamoo baba kwa mfano unawafanyaje sasa?
Ewe, kwanza mziki wake watauweza.
Eh.
Yaani hawatakula kwa raha na hawatashinda kwa raha.
Aha.
Wanamwamkia kabisa shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Yes.
Haya, hayo ni mambo ambayo yanaendelea kutokea. Sasa tunakuja kwa brother hapa. Brother, kuna kitu ambacho nilitaka tuweze kujaribu kuulizia. Tujauliza kuhusiana na watoto. Unafikiriaje sasa kuhusu watoto kwamba utawapataje?
Watoto hiyo mipango ya Mungu.
Mm.
Isitoshe kwamba mimi mwenyewe bado kijana.
Sauti kidogo ndio.
Mimi mwenyewe bado kijana. Kwa hiyo watoto hiyo mipango ya Mungu.
Mm. Mm.
Si umeelewa? Mimi nimempenda.
Mm.
Kama watoto Mungu atanijalia nitapata tu.
Utapata tu.
Yeah.
Ah. Sawa. Na mama vipi sasa kuhusiana na watoto, unajijua kabisa kwa sasa hivi hatutaweza kupata. Tunafanyaje kumshauri kijana huyu na familia?
Mbona mapema sana?
Mm.
Mapema sana.
Kwamba niachane nalo eh?
Yaani wewe hilo swala achana nalo, bado asubuhi yani hata miswaki watu hawajapiga bado.
Mm. Mm.
Ehe, yani kaeni mtulie.
Mm. Tukae kwa kutulia.
Ehe, kuhusu swala, yani kaeni mtulie. Kuhusu swala la watoto mimi na Mr. wangu, hilo labda miaka ijayo huko tutalifikiria.
Mm. Mm. Ah.
Tutalifikiria, bado mapema sana.
Sawa bwana, tunaambiwa kuhusu swala hili la watoto ni kama tufanye kuachana nalo. Pengine miaka ijayo wataweza kufikiria, kwa sasa hivi tuweze kuachana nayo. Moja kati ya maswali ya mwisho mwisho kuweza kuuliza, tutalifikiria baadaye, sasa hizi tuweze kuachana nalo. Baadaye muda gani tena wakati umri umeisha? Mm.
Ah.
Mm.
Mwenyezi Mungu ana siri nzito sana.
Sana.
Yeah.
Mm.
Kuna clip moja niliangalia, Nigeria mmoja alijifungua mtoto wake wa kwanza akiwa na miaka 46.
Mm. Mm. Mm.
Hata wewe ukaingia kwenye mtandao wako hapo,
Mm.
ukaandika ile clip itakuja miaka 46.
46.
Ya, alikuwa na miaka 46.
Mm.
Kwa hiyo sioni ajabu na mimi kupata mtoto na huyu kijana akaitwa baba mtoto wa kwangu niliyemzaa mimi.
Eh.
Hivyo kwa Mungu vinawezekana.
Aha. Ah, kwa kumbe tuzidishe tu maombi, inaweza ikawezekana hata hivi.
Yeah. Inawezekana kabisa. Na isipowezekana nitajua mimi nifanyeje mbele.
Hata hiyo utakayojua wewe ufanyaje mbele ndio hatuijui. Hebu tudokeze kidogo, utajua unafanyaje.
Mimi nitamruhusu.
Mm.
Nitamruhusu, nitamtafutia binti ambaye ndio mwenye uwezo wa kupata kijana, nitamwambia mume wangu binti huyu hapa.
Mm. Mm. Okay, tuna maswali mawili ya mwisho. Tunaanza kwa brother moja, alafu tutamaliza kule. Vipi kuhusiana na wale mabinti ambao ulikuwa nao mwanzo? Wapenzi ambao ulikuwa nao mwanzo kabla hujaweza kukutana na bibie hapa. Vipi? Unapokutana nao sasa hivi wanakwambiaje?
Hawezi kuambia chochote kwa sababu sasa katika maisha yangu sijawahi kumtongoza demu.
Mm. Mm. Eh.
Mchane tu katika maisha yangu.
Mm.
Mimi mwenyewe ndo mimi wananifuataga na mimi ndo nawaachaga.
Mm. Eh.
Kishaona umepita kushoto kulia, yani mimi nakwambia fanya mambo yako.
Fanya mambo yako.
Ushaelewa?
Mm.
Kwa hawezi kuniumiza kichwa, hii dunia pana, wanawake wapo wengi sana.
Mm. Mm. Yeah.
Ushaelewa?
Yes.
Yeah.
Na ukikuta labda siku moja wanagombana na bibia hapa kwamba tuachie mume wetu, utafanyaje kwa mfano? Mm.
Hayo ndo kama anajipendekeza sasa, kwa sababu hawezi kumfuata huyo aseme kwamba eti sio kweli.
Mm. Okay, sawa. Na swali la mwisho pia kwa mama, vipi wale watu, yule mtu wako pengine watu ambao ulikuwa nao mwanzoni kabla ya kuweza kuingia mahusiano na huyu, wanapokuona sasa hivi wanasemaje?
Mimi nafikiri nilishatangulia kusema mume wangu alishafariki.
Mm.
Baada ya kufa mume wangu, kuna kababa fulani alijipendekeza fulani hivi kama miezi miwili mitatu.
Mm. Mm. Mm.
Kaachana naye na mpaka sasa hivi tukikutana, yani kuna zile porojo za hapa na pale, lakini namwambia yani niache.
Mm. Mm. Okay, sawa. Neno moja la mwisho sasa hivi tunapomaliza.
Mimi namuomba Mungu azidi kunibariki mpaka mwisho wa mimi kuwa na bibi hapa, yani mpaka mwisho wetu.
Mm. Yes, huo mwisho mwema.
Mwisho mwema, atupe furaha katika maisha yetu, usitokee vikwazo. Najua vikwazo vipo, kuna kugombana katika maisha.
Okay. Mm.
Kwa hiyo namuomba Mungu hizo changamoto ndogo ndogo hizo, yani epushe nazo, yani hata zisitokee kwamba mimi nampenda na anipenda, tumaliziana.
Okay, sawa. Mama, neno moja la mwisho.
Neno moja la mwisho, mimi naomba Mwenyezi Mungu kwa umri wangu jinsi uliposogea sana, yani mimi natamani nianze kufa mimi ili nimwache mume wangu na atakaa eda.
Mm. Mm. Yeah. Aendelee. Mm.
Atakaa eda ya mke, basi baada ya hapo huko mbele.
Mm. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay, shukran. Basi bibi hapa hajakuwa mchungu sana, hajawa mchumi sana, amekuwa muungwana na hajataka kuweza kubana sana bwana. Mara baada ya yeye kutangulia, najua kabisa kama atatangulia because yeye umri wake upo juu zaidi, basi amemwacha mume wake aweze kufanya jambo jingine lolote lile la kindoa aliweze kuendelea. Basi tutapata kujulisha kila ambalo linazidi kuendelea kutoka katika familia hii. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika channel hii, ni kuombe usubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.